Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya habari ambayo kwa sasa hivi kila mmoja anapita nayo na kila mmoja anaweka maoni yake ni kuhusiana na hii story ya Mayele pamoja na Irene Uwoya. Sasa hivi ni moja kati ya kitu ambacho kimeingia trending kinomanoma, kila mmoja anakizungumzia. Ambapo kuna watu ambao wanafikiri kwamba hapa bwana kutakuwa na mahusiano baina yao, lakini kama hata hayapo basi kuna watu wengine wanaomba yawepo, kwa sababu ni watu ambao wanapendezana kinomanoma. Kutokana na maoni ya watu wengi wanasema ni watu ambao wanapendezana kinomanoma, Irene Uwoya pamoja na Mayele. Du! Watu wa kutetema, nadhani hapa sasa kazi ipo. Watu wa kutetema nadhani hapa kazi ipo. Lakini ndo hivyo, tuko hapa na Diva the Boss ameweza bwana naye kufunguka kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa sasa hivi kipo kina trend kinomanoma, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Diva the Boss naye bwana kama mmoja wa mitumia wa wadaku, kwa sababu Diva anasema pia na yeye hiyo ni moja kati ya kazi yake, kufekenyua mambo, kufuatilia mambo, kufuatilia kitu ambacho kina trend mitandaoni. So anasema ni moja kati ya kazi yake. Sasa naye pia kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuwaposti Irene Uwoya, Mayele, unaona bwana, alafu nakuja na kushusha bonge la caption ambalo kwenye ile caption bwana kumepatikana na maoni ya watu mengi sana, kila mmoja akijaribu kufunguka yake, kila mmoja akijaribu kufunguka yake kutokana na hiki ambacho Diva kaweza kukiandika. Diva anasema hivi, anasema nilijua tu kwamba nilijua ni tangazo, nilihisi, nilijua ni tangazo na nilihisi, ila wangependezana sana Irene Uwoya pamoja na Mayele. Kama vipi timu Uwoya tujilipue tu. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema bwana hatari kitu gani bwana? Anasema tuteteme tu bwana, kapo imependeza hata kama kapo ya tangazo waja tushaipitisha. Kaweka emoji ya kucheka. Jamani, mkiwa mnataka niwe na posti hivi vitu sana, DM huko kuna nihusu, mnitumie hizi vitu please please. As a blogger this is a part of my job. Laugh out loudly. Nana Dolis akaja akasema wewe Diva wewe. Huyu akaja akasema kwamba not our Mayele please give her Tuisila Kisinda. Diva the Boss akaja akasema kwamba no we need Mayele Fiston. Huyu akaja akasema kwamba tuna nini? Tunapate na utaratibu au vipi? Du. Huyu akaja akasema kiukweli hadi mimi nilijua Irene Uwoya kaanguka kwenye penzi la Mayele pamoja kaanguka kwenye penzi la Mayele. Sasa kwamba sema wameendana sana ise. I wish throughout tangazo then kitoke kitu. Naona bwana. Mwingine akaja akasema tatizo ni kile kipilipili jamani. Akaja akasema kwamba kama Ronaldo tu unafunga ndani na nje, unafunga Manura na Beno, kisha unafunga kwa Uwoya. Kwani shida ni nini? Akaja akasema huo ni ujinga, kwa hiyo unataka kuvunja mahusiano ya watu. Anasema wewe mume wako akioanishwa na mtu mwingine afu watu wasema wameendana sana, utafurahia? So Diva the Boss, kwa sababu hapo umemsikia kwenye kauli yake anasema kwamba bwana hatari kitu gani? Unaona bwana kwamba si watu wasema huyo ni bwana wa mtu jamani. Sasa Diva anakwambia bwana hatari kitu gani bwana? Hatari kitu gani? Oh, so huyu hapa anasema unataka kuvunja mahusiano ya watu. Mwingine akaja akasema kwamba ngoja ninyamaze, mwanasheria wangu kasema sina hela ya kumlipa. Huyu akaja akasema ndugu zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwingine akaja akasema wameendana sana ise, kwa sababu kwamba fanyeni kweli, kwa nini msingiziwe tu? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata mimi mwanzo nilijua hawa watu ni kweli wanadeti. Du, unaona bwana, hayo ni maoni ya watu.
Kila mmoja anasema kwamba yeye alijua pia wanadeti, mwingine pia yeye alijua pia wanadeti, yani kila mmoja. Kila Juma Lokole kule anakuambia wamefurahi kweli kweli. Baada ya kuona hizi picha zina trendi za Mayele akiwa na Irene Uwoya. Lakini Aristote pia ameweza pia kutolea ufafanuzi. Watu ni wengi by the way ambao wamefunguka kuhusiana na hii issue. Huyu hapa anasema wacha umbea mtoto wa kike. Yakaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto mdogo kavamia mama yake, kaacha mke wake na mtoto mmoja. Kwamba kaacha mke wake na mtoto wake mdogo. Du. Yakaja akasema basi sisi tushapitisha hiyo ndo kapo ya kufungia mwaka. Fiston Mayele na Irene, case closed. So kuna watu ambao bado wanaamini kwamba bwana hawa watu watakuwa ni kweli wana date na nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba afu familia ya Mayele ilelewe na wewe. Kwamba kama unataka Mayele awe na Irene Uwoya alafu familia yake ilelewe na wewe. Akaja akasema kwamba unatafuta kumfukuzisha kazi Mayele wewe. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema vipi kama mumeo akipostiwa hivi na kuishiwa awe na mtu mwingine, hujui kama Mayele ni mume wa mtu? Pumbavu kabisa wewe. Huyu akaja akasema kwamba huyu anapenda wachezaji, kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana. Alikuwepo Ndikumana Baba Krishi, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mwingine akaja akasema kwamba nilijua tu Irene Uwoya lazima atasapo kachezaji kake kamoja atoke nako. Du, hatari kweli kweli. Lakini ndio hivyo. Ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe sijui na maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.